Upande mwingine tunaona wale Triza wale esi wawili. Tunamuona pale kidogo kidogo akipitia kwake akaona ile status. Kumpigia simu saa 8 usiku. Kumbuka huyu dada simu yake haiendi through.
Oh my.
Ni gani? Ni Sagem. Sagem chaja yake ni kama ile ya piano. Hata button zenyewe hazivinyiki.
Maskini, oi,
Kidogo esi wawili akampigia simu na kumshika saa 6 ya usiku pande ya Gatondo saa 9 na kumleta hadi live on Facebook.
My God.
Wakakuja sasa kuanza story ndio aeleze zaidi nini kinachofanyika. Triza shika moto akashikishwa moto. Na kaanza kuongea yale ambayo alifanyiwa na First Corinthians.
My God.
Kumbuka katika hii cinema Triza Shikamoto ni alianza.
Yes.
Lakini kukakuja mwingine baadaye. Kutoka huu mwingine ya kuja ambaye sasa si wambuzi. Huu labda tumuite wafisi.
Milayas for Milayas.
Yes, akakuja sasa kutoka Ndio sasa Wakanieru student first grader.
Wakanieru student.
Kutoka akuje.
Ata Wakanieru student.
First graduator with honorary.
Inikuaragania.
Akakuingilia kwenye sinema.
Ngai wakwa.
Cheki Triza Shikamoto akaanza kufunguka roho.
Yeah.
Akaanza kusema vile First Corinthians amekuwa akimfanyia pale, nyumba ndio ako nayo lakini hana amani.
Hakuna raha.
Hakuna raha.
My God.
Simu hapewi.
Oh my.
Anasema akaanza kulia. Akaanza kulia. Kidogo kidogo ikageuka ikakuwa road to 1 million.
What?
Road to 1 million. Kumaanisha kwamba tunamtoa kwa hiyo nyumba. Naye First Corinthians ni nani? Ako na ma-advisors. Advisors wake mmoja anajiita ule ambaye alikuwa si mwalimu, si profesa. Ni professor, I mean, advisor wake ni ule anajiita kule kwa Facebook. Ule alikuwa na sio mwalimu, sio profesa, sio daktari, mbali ni ule alikuwa shukura wa Nairobi.
Jehova Ngai wakwa.
Wakakaa chini na kutengeneza getama. Ukipenda getama.
Gakara.
Na kuitambaliza vizuri na kuanza kusema sasa haya yote yanafanyika ni kutafuta tu pesa ndio aweze kuniondokea. Lakini upande mwingine tunamuona pale kuna madam ukipenda zaidi anakuingilia kwa sinema, yeye anaishi majuu. Pia yeye alikuwa bibi ya kondoo. Lakini kikapu cha kapu kikasambaratika. Anaitwa Mtalii. Mtalii akakuingilia pale na kusema ya kwamba yeye ako ready kumsupport huyu Sara Mtalii.
Sara Mtalii. Women to women power.
Kumbuka pia huyu alikuwa bibi ya kondoo.
Yes.
Mambo ikakuwa vile ilikuwa.
It's okay.
Akasimama na kusema ya kwamba atasimama na girl child. Kidogo wakampatia nini? Wakampatia bell za kuuza manguo. Kidogo wakamtumanishia simu. Ndio acha kutumia Sagem, chaja yake ni ya piano. Kufikisha simu kidogo wakapata kuna ingine ilikuwa imefika.
Kutoka wapi?
Haijulikani. Imefika, haijulikani mtumi ni nani na ana nia gani. Kidogo wakairudishia hewani. Paka, hatuitaki.
Ikasemekana labda ilikuwa ya kinyonyo.
Inaonekana kinyonyo ndiye ametuma. Si nimekwambia pale wametengeneza getama.
Getama.
Getama, wametengeneza getama na kusema sasa fanya hivi haraka haraka kabla simu ifike, tuma hii. Lakini mtu wa nduthi akadilidali. Na the genuine one ikafika kwanza. Sasa swali kubwa ni je, watatuandalia part 2? Kutaendaje? Tunamuona pale siku mbili tu kutoka atoke pale waende wakaishi na ule esi wawili. Sura imegeuka.
Oh, imekuwa mzuri.
Kakuwa mrembo.
Oh.
Kakuwa na following pale ukipenda kwenye Facebook na TikTok.
Oh.
Na zaidi anaonekana sasa mwenye furaha na raha.
Oh.
Lakini kidogo tunashangaa upande mwingine kutaenda namna gani? Kutakaaje?
Wanasema nini ma keyboard warriors?
Keyboard warriors wanamwambia wewe nyamaza.
Mgani? Huyu
First Corinthians. Wanamwambia nyamaza. Naye First Corinthians akasema nitukaneni vile vyote mnataka kunitukana. Second Corinthians ndiye alianza kumtukana wa kwao. Second Corinthians Hata hatumjui jina.
akaanza kumtukana. Akaanza kumtukana nani?
Majina zote. Sasa First Corinthians. Kuna Second Corinthians hatumjui sana.
Jesus.
Wanafanana kichwa.
Hey.
Yeah.